Sote tu mawakili wa Mungu kwa miili yetu na mali tulizopewa, tuzitunze kuziangalia ni za mwenyewe, kwa mali na muda aliyotupa. Tuwe waaminifu kwa mali ya Mungu, tuzitumie kwa kazi yake. Sisi sote tu mawakili wa Mungu kwa miili yetu na mali tulizopewa, tuzitunze kuziangalia ni za mwenyewe, kwa mali na muda aliyotupa. Tuwe waaminifu kwa mali ya Mungu, tuzitumie kwa kazi yake. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika shamba, asema Bwana Mungu wa majeshi. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika shamba, asema Bwana Mungu wa majeshi. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani. Zileteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mavuno ni mengi shambani, nani atakayeyavuna? Tusikawie, Bwana yuaja kuwachukua wateule wake, twende nyumbani.